Siku ya Jumatano jijini Seoul nchini KOREA Kusini, kuna jambo kubwa sana lilifanyika ambalo mkutano mkubwa sana uliokuwa unajulikana kwa jina la Korea Africa Business Summit uliandaliwa na serikali ya Korea na kuhudhuriwa na nchi zaidi ya 48, ambao nchi hizi 48 za Afrika zote zilienda kuhudhuria mkutano huu. Na katika huu mkutano Tanzania ilikuwemo na nchi nyingine kama vile Kenya, Madagascar, Ethiopia na nchi nyingine nyingi, ambapo sasa katika mkutano huu sasa unaona South Korea iliweza kuingia makubaliano makubwa ya fedha nyingi na nchi mbalimbali. Imekuwa ni hatua kubwa sana kwa South Korea kutokana na historia ya South Korea namna ilivyotoka na mpaka sasa hivi kuweza kufikia hatua mpaka inaingia makubaliano ya fedha nyingi hivi na nchi za Kiafrika. Kwa hiyo South Korea inaingia kwenye nchi tegemezi za bara la Afrika. Imeingia katika ukanda wa nchi kama vile Marekani, nchi kama vile China, nchi kama vile Urusi, nchi ambazo zote zinahangaika sasa hivi kupambania kujenga ushawishi wao barani Afrika. Sababu kubwa tu ikiwa ni kuweza kupata ni mali ghafi, kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri na bara la Afrika utaweza kupata mali ghafi, kwa sababu wenzetu ni nchi zilizoendelea, zina viwanda na sehemu ya kupata mali ghafi zinazohitajika kwa ajili ya maendeleo hayo, kwa ajili ya kulisha viwanda hivyo, si nyingine. Sehemu ya kwanza kabisa yenye mali ghafi hizo nyingi kwa muda mrefu imekuwa ni Afrika. Sasa katika mkutano huu Korea iliweza kuingia makubaliano haya na kuweza kutoa kiasi cha nchi nyingi kuweza kuwa na kupata mikataba ya fedha nyingi sana ikiwemo Tanzania. Lakini kabla ya kuendelea, tuangalie kihistoria kidogo. Korea wamewezaje kufikia hapa? Wakati miaka ya 60 Korea ilikuwa ni moja ya taifa maskini sana ambalo pengine tulikuwa tunalingana nalo kiuchumi. Unaweza ukaangalia mwaka 1950 mpaka 1953 Korea ilipigana, kulikuwepo kuna vile vita vya Korea kati ya KOREA Kusini na Korea Kaskazini, vita ambavyo vilifanya Korea nchi zote mbili zikawa zimeshuka sana kiuchumi kutokana na madhara yaliyosababishwa na vita vilivyopelekea mauaji ya mamilioni ya maaskari, miji kuharibiwa. Lakini sasa tunaona baada ya hapa zikawa zinapambana kurecover. Kwa upande wa KOREA Kusini, wao wakawa wana hali ngumu sana mpaka mwaka 1960 pakawa pamefanyika miaka ya 60, mwaka 61 mpaka pamefanyika mapinduzi, ukaingia utawala wa kijeshi. Utawala wa kijeshi nao sasa ukaanza kupambana napo, lakini kubwa kabisa wa Korea walilolifanya lilikuwa ni mabadiliko ya kiuchumi ambayo ni maajabu mpaka sasa hivi namna walivyoweza kubadilika katika muda mchache. Na maajabu haya sasa yamepewa jina la Miracle of the Han River. Katika mabadiliko haya wa Korea na wenyewe waliangalia mabadiliko ya nchi nyingine iliweza kubadilika kwa muda mfupi, wakasema nao watayaiga mabadiliko ya Wirtschaftswunder. Wirtschaftswunder ni jina la Kijerumani linalomaanisha Miracle of the Rhine. Haya ni mabadiliko ambayo yalifanywa na Ujerumani ya Magharibi miaka ya 1940 baada ya vita vya pili vya dunia. Wenyewe sasa hawa wakawa miaka ya 40 hiyo wakawa wamepambana kuweza kuitoa nchi yao kwa muda mfupi sana wa miaka michache sana ikaweza kubadilika kutokana na madhara yaliyosababishwa na vita vya pili vya dunia, ikaweza kubadilika. Korea wakajifunza hapa na wakaweza kubadilika. Korea ni imekuwa nchi ya mfano kwa sababu haikuwa ni nchi ambayo ina mafuta, ina rasilimali, lakini leo ina uchumi mkubwa kuliko Saudi Arabia. Unaweza ukaona ni kiasi gani Korea ni nchi ya kujifunza. Korea imebadilikaje? Korea waliwekeza kwenye elimu, na baada ya kuwa wamewekeza kwenye elimu wakajifunza, wakatengeneza wasomi. Wale wasomi sasa wakaja wakawa ni sehemu ya uchumi wa kuijenga nchi yao, au uchumi wa viwanda. Leo Korea ni electronic powerhouse, yani ndio moja ya nchi ambazo zina uzalishaji mkubwa sana wa bidhaa za kielektroniki duniani, kama vile simu, kama vile Samsung, LG, viyoyozi mbalimbali, washing machine, yani mashine hizo, vifaa vyote vya kielektroniki. South Korea wao ni magwiji, wanatengeneza hivyo bidhaa mbalimbali, semiconductors mbalimbali hawa South Korea wanatengeneza. Hapa ndipo walipoweza South Korea. Hii imewapa utajiri mkubwa sana. Lakini kitu kingine, South Korea mbinu Walioifanya waliwekeza katika wale matajiri ambao wanaitwa Chaebol, familia za kitajiri zilizokuwa zinaitwa Chaebol. Na familia hizi sasa ni kama vile Chung Shui-young, hii familia ndio walioanzisha Hyundai, lakini kuna Koin Hon, hawa ni wa LG, lakini kuna Lee Byung-chul, hawa ni Samsung. Hii familia ya Lee Byung-chul ndio ambao walianzisha Samsung. Sasa hizi familia zilipewa nguvu sana kuanzia hiyo miaka ya 60, zikapewa nguvu sana na serikali mpaka miaka ya 70 zikawekezwa fedha, familia hizi zikawa zina nguvu. Ndio kama leo unavyoona madhara yake kwamba unaona kampuni kama Hyundai inatenda nyingi sana duniani, mabasi wanatengeneza, matreni, wana magari mazuri sana Hyundai. Lakini ukija upande wa Samsung wenyewe, yani ndio maana ilifikia hatua South Korea inaitwa Republic of Samsung, yani jinsi ambavyo Samsung wana ushawishi mkubwa, wana influence kubwa sana South Korea. Unaweza ukaona ukiongelea kwenye semiconductors, kwenye bidhaa. Hivi ndivyo ambavyo maajabu ya South Korea yalivyotokea. Na leo naongelea nchi ya South Korea ambayo ni nchi katika bara la Asia ya nne kwenye yenye uchumi mkubwa nyuma ya China, India na Japan. Imeizidi mpaka Saudi Arabia, imeizidi mpaka Uturuki, wakiwa wana GDP ya dola trilioni 1.8 ambayo ni GDP kubwa sana. Na hii sasa ndio tunaona ni power of education, kwamba unaweza ukawa hauna migodi, hauna maeneo makubwa, hauna mafuta, lakini kutokana na elimu, kama population yako itakuwa na elimu, basi itaweza kubadilika na kuwa na uchumi mkubwa sana, kwa sababu elimu yao itawafanya kama ni viwanda waweze kuviendesha viwanda na kujenga viwanda vikubwa. Lakini kuwa na mali pasina kuwa na elimu haina maana. Hivi ndivyo South Korea walivyoweza. Sasa basi hapa unaweza ukaona wamewezaje sasa South Korea. Na leo tunavyoongelea South Korea ndo nyumba ya Hyundai, nyumba ya kama nilivyosema ya Hyundai, nyumba ya Life's Good, LG na nyumba ya Samsung. Sasa nitakuja kwenye kipengele cha mwisho cha ripoti hii ambayo sasa kama ulivyosikia Tanzania imepata mkopo wa zaidi ya trilioni kutokana na chenchi. Sasa mimi nilivyo chenchi, Tanzania imepata mkopo, imepata Tanzania, imepata Madagascar pia, Ethiopia pia imepata mkopo. Lakini sasa kwa upande wa Tanzania sasa imepata zaidi ya dola bilioni 2.5 za Kimarekani. Kwa chenchi nilivyo convert na nilipata trilioni 6.5 za Kitanzania, ambayo ni pesa nyingi sana. Unaweza ukaona sasa hii pesa itakuwa inatolewa kwa awamu ndani ya miaka 5. Nadhani hii pesa siwezi nikaiongelea sana, serikali imeshatolea ufafanuzi. Mimi nitaongelea tu kitu ambacho cha muhimu sana. South Korea wao wananufaikaje? South Korea wenyewe watanufaika na access ya madini ambayo tunasema haya sasa ni madini ya kimkakati. Haya sasa ndiyo lengo la ripoti yangu ya leo, ni kufanya ufahamu na uweze kuyajua ni madini gani haya. Ni madini ambayo yanaitwa strategic rare metals, yani madini ya kimkakati ambayo upatikanaji wake si mkubwa sana. Ni madini ambayo hayapatikani kwa ukubwa sana kwenye ardhi, lakini yanakuwa yana umuhimu sana. Madini haya ni kama yafuatavyo. La kwanza kabisa lenye umuhimu kuliko yote ambalo South Korea watakuwa wanalitolea macho ni lithium. Lithium ndio madini yenye uhitaji mkubwa sana na uhitaji wake unakuwa kwa data zifuatazo. Kwanza, lithium ni madini ambayo yana mahitaji yake makubwa kabisa ni kwenye mabetri. Mabetri kama unavyojua lithium ion batteries, kwenye mabetri ya magari, simu, kamera, hasa kama nilivyosema kwenye simu, kamera, magari. Lakini sasa hivi uhitaji wake pia mkubwa umekuwa kwenye haya magari ya umeme. Lakini ukija Afrika, nchi ni nchi chache sana zenye hifadhi ya lithium, ikiwemo Tanzania sisi wenyewe, Zimbabwe, Namibia, Ghana, DRC na Mali. Lakini mbali na hapo pia unaangalia sasa, hapa ndipo nataka uone maajabu ya lithium na kwa nini nchi zikipata nafasi ya kuwekeza kwenye lithium zinawekeza. Kwa sasa hivi thamani ya soko la lithium duniani, thamani ya jumla ni dola bilioni 8.8, lakini inatabiriwa mpaka mwaka 2033, yani miaka 10 ijayo, ndani ya mwongo mmoja, soko hili litakuwa limefikia dola bilioni 28.45 kutoka bilioni 8.8. Tunaangalia yanapatikanaje. Upatikanaji wake yanapatikana kwenye miamba maalum inayoitwa pegmatite rocks. Hii ni miamba maalum ambayo inapatikana, ipo ya aina nyingi, inaweza ikawa microline, inaweza ikawa ni quartz, mica, spodumene, Beryl and tourmaline na mingine mingi, wanajiografia wananielewa, ambayo inakuwa ni tunasema inapatikana kwenye maeneo ambayo yalikuwa yana volcanic activities. Kwa Tanzania sasa maeneo ambayo yana miamba hii ni kama vile Longido, Losogonoi, Morogoro, Mahenge, Tunduru na Umba River Valley. Unaweza ukaona maeneo haya ambayo nimeyataja ni maeneo yalikuwa yana volcanic activities, yana aina hii ya miamba ambayo inakuwa ni igneous rocks. Sasa hapo unaweza ukaona hiyo ni lithium, na huo ndio umuhimu wa lithium. Lakini lithium sehemu nyingine ambayo inaweza ikapatikana kwa haraka, kwa sababu tunasema lithium ni alkaline metal. Alkaline metal, wafuatiliaji wa SnS baadhi wanafahamu kwamba lithium inapatikana kwenye group ya kwanza, lakini kwenye period ya pili. Hapo sasa kuna zipo nyingine kama sodium, potassium, hizo zote ni alkali metals. Sasa hizo lithium huwa inapatikana kwa kiasi kikubwa ikiwa kwenye maji ya bahari, ambayo maji ya bahari yana jina yanaitwa brine. Kwa hiyo sasa wenyewe South Korea pia au nchi nyingi pia baadhi zilizoendelea zina uwezo wa kuipata hii lithium inayokuwepo kwenye bahari. Lakini tufahamu kwamba hii lithium huipati kama lithium, lazima unaikuta kama ore. Na hapa watu wanatakiwa wafahamu ni madini machache sana ambayo yanapatikana yenyewe kama yenyewe, kama vile gold utaipata unaikuta ilivyo, haijachanganyika, ambayo unaichukua tu gold unaisafisha, unaipurify basi. Lakini unapoongelea madini kama lithium na madini mengine mengi, kwa mfano aluminium. Aluminium sio madini ya kimkakati aluminium, lakini aluminium nimetolea tu mfano ili iweze kueleweka. Aluminium ili niipate kwenye nature, yani niipate inapatikana kwenye aina maalum ya miamba inaitwa bauxite. Hiyo ndiyo ore au yani mchanganyiko wa mwamba ambao ndani yake kuna aluminium. Kwa hiyo ili niipate aluminium itabidi nifanye processing ya EO hii ya bauxite ambayo inakopo, watu wanafahamu hii ni tunasema ni oxide of aluminium. Lakini pia hata iron vile, ili niipate iron ambayo ipo kwenye ore inaitwa hematite, ili niipate iron itabidi nifanye processing ya iron kwa niweze kuitoa kwenye hiyo ore ambayo inakuwa ipo hiyo ore ya hematite. Siipati tu iron kama iron kama ambavyo ninapata dhahabu, ninapata silver. Kwa sababu dhahabu nikichimba tu nitaipata hii hapa dhahabu, haijachanganyika na chochote. Lakini sasa lithium na yenyewe ina mtindo huo, huwezi ukaipata lithium kama lithium, na hapa ndipo panapokuwa pagumu. Lithium inakuwa imechanganyika na oxides kama hivyo au kwenye miamba. Kwa hiyo ili nipate lazima nifanye processing, ambapo kwa sisi tunajua nchi zetu za Kiafrika hapa ndipo bado hatujafikia, kwa sababu inakuwa ni mlolongo mkubwa. Kwa hiyo sasa hawa nchi zilizoendelea wenyewe ndio wanaingia hapo na teknolojia zao. Kwa hiyo lithium ni ya muhimu sana, na nimejaribu kuendelea na huu ndio utakuwa mlolongo wa madini mengine yote upatikanaji wake ambao nitaelezea katika kumalizia ripoti yangu. Madini ambayo ya muhimu sasa ndio haya madini ya kimkakati. Lakini pia kuna madini ya beryllium. Beryllium yenyewe yanahitajika kwa ajili ya kutengeneza katika utengenezaji wa rocket, satellites na vifaa vingine vinavyoweza vikatumika kwenye anga ya mbali, kutokana na kwamba beryllium ni imara sana kikemikali. Lakini pia kuna madini kama vile potassium na yenyewe ni ya muhimu sana. Kuna madini kama zirconium. Zirconium hii inatumika kwenye ni jamii moja kama vile titan, ambapo hii zirconium inatumika kutengeneza, kuna vitu nimekuwaga na viongelea sana, hivi vitu vinaitwa nuclear rods. Hizi nuclear rods zinatumika, yani kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni vibomba vya nuclear. Kwa hiyo hivi vibomba vinatengenezwa na hii zirconium. Hii zirconium ndo unaweza ukaona inatengeneza hivi vibomba vya nuclear, ambavyo hivi vibomba huwa vinatumika kwenye vinu vya kurutubishia nuclear ya umeme. Ndo hizo nuclear rods nimekuwa naziongelea. Lakini pia kuna vanadium. Vanadium hapa fundi yoyote, fundi gereji au mtu yoyote ambaye amewahi kushika spana atakuwa anaelewa, ameshaliona neno vanadium. Pale kwenye spana huko kunakuwa kumeandikwa vanadium chrome. Ile vanadium chrome ile ni alloy maalum ya chuma, yani ya chuma cha pua, alloy maalum ya steel. Kwa hiyo ile steel kumbe inaweza ikachanganywa na hii vanadium chrome ili kuweza kuifanya iwe imara zaidi, isipate kutu. Ndo vile mnaona kuna spana huwa zimeandikwa vanadium chrome. Kwa hiyo huu ndo umuhimu wa vanadium chrome. Lakini kuna tungsten inatumika kutengeneza taa, kutengeneza cover za taa. Lakini pia kuna madini ya titan, lakini pia kuna madini ya uranium yenyewe pia yanaingia kwenye haya madini ya nini ya kimkakati, ambayo pia Tanzania tunayo maeneo mengi tu sana. Lakini pia kuna chromium. Chromium hii pia watu watakuwa nayo inatumika kutengeneza aina maalum ya chuma au steel, na hii kuchanganya, unaweza ukaona hii chromium pia kama nilivyosema inachanganywa mara nyingine na hii vanadium chromium. Lakini pia kuna madini pia ambayo yanaitwa ruthenium.
Lakini pia kuna madini yanaitwa mercury, lakini pia kuna madini ya molybdenum, kuna madini ya manganese, kuna madini ya cobalt, lakini kuna madini ya iridium. Haya madini ya iridium nayo watu wanayafahamu kwamba kuna kitu tunaita spark plug za gari kwa ajili ya kuchomea mafuta. Yaani zile spark plug sasa, iwe yenye pini sindano, iwe yenye vichwa vitatu, vichwa viwili, lakini plug zile ukiangalia huwa zinakuwa zimeandikwa ili neno iridium. Ili neno iridium sasa ndo maana yake kwamba zinatengenezwa na hii material ambayo ukiona plug imetengenezwa iridium inakuwa ni plug ambayo ni nzuri sana, haiungui yani kizembe. Lakini pia kuna indium, kuna gallium, kuna mercury, kuna ruthenium. Lakini tunamalizia na yale madini ya T3, tin, tungsten, tantalum ambayo na yenyewe yana umuhimu sana. Lakini ukiangalia asilimia kubwa sana ya madini haya Tanzania yamethibitika kuwa yanafanyaje, yanapatikana. Kwa hiyo hivi unaweza ukaona kwa upande wa South Korea wao wamelenga nini, kwa sababu penye mahusiano yoyote lazima kuna win-win, win-win kwamba nyie mpate lakini na sisi inabidi tupate. Kama nilivyosema, kwa upande wa South Korea madini kama haya rare kwao kwa nchi yao, ukiangalia ya viwanda, lakini pia uhitaji wao wanalisha dunia kama vile Samsung tunajua wanalisha, ukija kwenye masimu, lakini pia ukija kwenye semiconductors wanauza kwenye makampuni makubwa, wanauza hizo chips zile, wanatengeneza Samsung, wana fab zao zile fab industry, wanatengeneza chips hizo ambazo wanawauzia makampuni mengine. Sasa ukiangalia wanahitaji sana bidhaa hizi, na ukiangalia kwa upande wa South Korea wenyewe, kama hapa tunaongelea, wanajua kabisa dunia sasa hivi itaenda kwenye uhitaji mkubwa sana wa lithium, kwa sababu tunaona tayari China wameshaanza, wamewekeza sana kwenye magari ya umeme. Nchi nyingi zina magari ya umeme, mahitaji yake yanakuwa sana na yametabiriwa yatakuwa sana. Kwa hiyo magari ya umeme yanatumia nini? Yanatumia lithium. Matumizi ya simu, yani matumizi ya vifaa hivi ambavyo vitahitaji madini haya yanazidi kuongezeka, kama hizi T3, niobium na tantalum zinapatikana kwenye madini ya coltan. Sasa kama niobium na tantalum zinapatikana kwenye madini ya coltan, ambayo tantalum inatumika kwenye kutengeneza capacitors, ambazo haya ndio Kongo amekuwa analalamika. Sasa haya nayo tunajua kwamba yani unaweza ukaona kwamba ni muhimu kiasi gani kwa South Korea kuwa na mahusiano kama haya. Na imani katika ripoti hii mwana mfuatiliaji, na utakuwa umenielewa vizuri.
Get in the know, come on and get